Ambaye tukianza kuitizama mpaka tuanze kufunga jicho moja.
So, sasa wewe nimeanza kukupata. Kwa kuwa hata Athmani amekuja kutoka Dubai ndio umeanza kuachilia Bluetooth on, si ndio?
Sio hivyo mume wangu, wacha kumshuku vibaya.
Sawa. Mimi nitafanya uchunguzi wangu wa DCI, FBI na nikipata hizi habari ni za kweli, hautaamini wewe.
Mume wangu sikiza.
Nakwambia hautaamini wewe. Endelea tu.
Wacha kumfikiria vibaya bwana mume wangu.
Sawa.
Kibibi yaramba. Rehema yaramba. Amina pia naye siku hizi nasikia yaramba. Pesa zaliwa. Mwanangu yule haonekani. Aitwa oh baby njoo, akiitwa akionekana nkafupi kama sufuria kahepwa. Lakini pesa zaliwa.
Ndio hapo nilikuwa napangojea sasa. Sasa wewe sikiza, sikiza. Yule mtoto Chiwaya alipozaliwa hakufanyiwa tambiko.
Kwa nini?
Makosa alitokea hapo.
Kana pesa, kana madharau kale katu kana madharau.
Pesa nini wewe?
Ajenga nyumba kubwa gorofa mzee Majidi.
Birukia, kuna watu waliokufa ni bora kuliko wanaotembea.
Kama wewe sasa mzee Majidi.
Mimi nakwambia kweli. Ikiwa atafanyiwa tambiko, mambo yake yatakuwa sawa.
Muite Dr. Shanga.
Aswa nitamwita Shanga na nimtafute mzee Hamisi.
Shanga. Muite ndo mzee Majidi. Njoo niinue tafadhali. Niinue. Toba, toba, toba.
Hebu ukituma mtume yule Mariamu ama Mbutila aje, wewe mgongo kama bao.
Mbotela mwenyewe atapikia kando huyo. Muite huyo.
Mimi nitamuita huyo nani huyo mzee Saidi, kisha tutaangalia itakuwa vipi.
Muite aje. Haya, haya, haya.
Wewe nenda, tutaonana huko.
Hamna shida.
Wewe mbona wewe lakini una akili namna hii eh?
Unani? Nafanyaje?
Sasa kwa nini waniangusha?
Uniambia waka.
Regesha hicho kiti hapa wewe.
Tenda mkutanoni. Naenda nacho nyumbani kuna mkutano.
Hebu tusikie wewe, regesha kiti hapa.
Wacha kunsomea mzee Majidi. Nikiti hichi.
Nini bwana wewe?
Nikiti hichi. Haya toa kanacho. Jinga.
Wewe mpusi sana wewe.
Nikiti hichi.
Nenda zako huko.
Naenda.
Kwenda.
Una shida gani iliyokuleta hapa?
Ni mama.
Weka mguu chini.
Yaani nakwambia mama ameni stigmatize
Stigmatization, unyanyapaa.
kabisa ameninyanyapaa mimi. Hanioni kitu kabisa. Yaani yule anaonekana ni yule ambaye yuko hapa. Mimi ambaye ni mrefu huku juu sionekani kabisa.
Sasa unajua unajieleza, lakini sijakuelewa shida ni nini hasa.
Ya, shida ni wewe, nimekuja kwako ili uende kuongea na mama. Mama anataka kumfanyia tambiko Athmani.
Tambiko Athmani, huyu huyu Athmani.
Ndio. Anataka kumfanyia tambiko ampe bibi.
Unajua Mbotela, acha nikwambie, yule Birukia ni mshindani sana, haambiliki, halafu ana tamaa. Umenipata vizuri?
Sasa najua haambiliki kweli, lakini sijui kama ana tamaa mimi.
Nisikilize nikwambie Mbotela, yule Birukia ameshamwona Athmani amekuja hapa na visenti vyake vya kuchanga kutoka Dubai.
Ndio.
Sasa anataka kumnyonyora kwa kudai kwamba anataka kumfanyia tambiko ili amkabidhi mke.
Kabisa.
Umenipata vizuri? Lakini kutokana na yale mambo yalivyo, alitakiwa aniulize mimi kuhusu Athmani.
Amina. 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 Amina.
Nani jamani?
Wewe nawe siku hizi una madharau kweli.
Chiwaya. Niambie.
Poa tu. Naendeleaje?
Safi, karibu.
Nashukuru.
Niambie.
Nashukuru. Vipi za huko?
Poa.
Mimi mwenzako natoka Dubai bwana.
Najua.
Eh? Nakwambia nilijenga ghorofa mbili. Moja sijamaliza hapo nyuma. Na gari zangu hapo nilikuja nazo kwa mama. Waona hino? Ni 30K. 30,000 ndo ing'oe hino.
Wacha.
Lakini sasa shida ni moja tu.
Hey. Ha, shida gani?
Natafuta mke nioe.
Hey, sasa hilo jambo, yaani katika mambo yote unaozungumza hapo sasa umebonga point.
Eh?
Eh? Yaani umesema jambo la maana kabisa, ni vizuri sana ukioa.
Umenipata vizuri? Angeniuliza mimi kuhusu Athumani. Yule Athumani wakati tuko Dubai ilikuwa tukimuita kidume cha mbegu.
Kwani alikuwa anauza mbegu Dubai?
Hujanielewa Mbotela. Yule Athumani ana watoto wawili amewacha Dubai. Watoto hawa,
Wawili.
ana mtoto wa Kihindi na mtoto wa Kiarabu. Mtoto wa Kihindi Na mtoto wa Kiarabu ambaye amezaa katika koo ya falme ya Kiarabu Dubai.
Ah, kumbe alikuwa kijembe yule.
Sasa kati ya watu ambao walitakiwa wafanyiwe tambiko ni wewe Mbotela.
Ah, kabisa sasa.
Umeshasikia?
Sasa hapo mzee Sefu unaongea. Mbotela alikuwa anafaa kufanyiwa
Tambiko.
Ndio.
Lakini tatizo ambalo labda nimeligundua ni kwa sababu wewe uwezo wako ni wa mkunga, ukijikuna unatoka unga.
Ah, kweli.
Yaani huna kitu.
Ah, kabisa. Lakini
Ndio maana Birukia ameamua kumfanyia tambiko nani? Athmani. Amnyonyore kama alivyoninyonyora mimi wakati ule wa kampeni, kampeni, kampeni. Halafu kiti nikako.
ukakosa.
Sasa ujumbe umefika.
Ah, umefika.
Mimi Sefu bin Kijembe ndio kiboko ya Birukia.
Nakuaminia.
Nitaenda kumweka kitimoto na huu ujumbe ulioleta hapa nitaufikisha.
Haina haja ya kupoteza muda eh? Wacha mimi kabla hamaki yangu haijashuka eh? Niende kapadifue hapo nyumbani.
Wewe kalianzishe.
Naenda kulianzisha.
Kachimbe shimo, mimi najamwaga mbegu alafu nafukia.
Nalichimba futi 50.
Nitampa vidonge vyake Birukia, akimeza shauri yake, akitema shauri yake.
Shauri yake. Kuaminia mzee Sefu.
Wewe nenda.
Naenda mzee.
Majirani wamemcheki wakaona kweli Amina yafaa.
Chiwaya. Pata na kwenda.
Amina mwenye hela fukuzwi. Ipo siku tutamtafuta.
Mwenye hela ambi hivyo hivyo siku utanitafuta. Nenda zako huko wajisikia na vijiriali vyako. No, mimi mwenyewe ndio nayo wanitosheleza. Nashukuru natosheka eh? Upo na biashara yangu pia nayo yanipa kitu kidogo. Nenda. Ah, pata na kwenda. Na hasidi wewe. Mwangalie nyo.
Nenda pale kwenye friji pale juu kuna magunia ya ushwa. Tukua ushwa pale. Tukua ushwa. Patia kuku na mlango wa nyuma. Haya, fanya hivyo mara moja.
Basi mimi sifagii hivyo. Kwa hivyo naenda.
Sifagi. Jinga. Hala. Mtu huambiliki, huambiwi, we nani kwani? Mata kutoa valve ya roho. Jinga. We na haya, Mbotela. Mbotela. Waingie hapa mpaka. Uliajuaje kama sio mbea?
Si Sefu ndo ameniambia? Eh?
Ankwambia.
Wembe ukotea mbali yule mtoto wako.
Baibu akereka sana.
Nakereka sana mimi ndo kufanywa tambiko si yeye. Eh?
Wafanya watambiko ni watu wenye degree na diploma. Wewe hata degree hauna, utafanywaje?
Digrii gani mama? Mimi kwa si mtoto hapa mimi? Mimi si mtoto wako kwani mimi?
Huyu Athumani lazima nifanye tambiko, lazima pate mke.
Sasa mimi nakwambia haitafanyika hiyo tambiko, mimi ndo nifanyie, mimi ndo nafaa kufanyiwa.
Wanipangia.
Ah, sasa tunakupangia lakini mimi pia ni mtoto hapa.
Wanipangia. Mbotela wanipangia. Mbotela wanipangia.
Mama bwana umezidi bwana.
Wanipangia Mbotela.
Mama umezidi. Ah.
Utaniua leo. Mbona Sefu anakuharibu kwa nini? Sefu nani yeye?
Ananaribu nini?
Sefu nani Mbotela?
Nikadume kambegu kale katokako basi kwa taarifa yako.
Jinga. Kumba. Huyo Sefu anakuharibu. Ati oh, ankwenda wapi? Ankwenda wapi Waarabu? Ana watu Waarabu, wewe una wangapi?
Hata kama sina lakini mimi ndo nafaa kupewa bibi sasa, si yeye. Yeye ana pesa zake.
Kwa taarifa yako, kama huna kitu, ngo.
Nitawauza kuku wote hao.
Uza, uza, anza sasa, anza sasa.
Nitawauza. Mimi naona nitawauza na hii nyumba tena uza tena mara pili. Ile nyumba.
Na huyo Sefu asikudanganye, nakwambia kweli. Sefu asikudanganye, ana wivu. Sefu ana wivu. Ana wivu na Athumani. Kwa sababu hakuja na pesa kutoka Dubai.
Si haki hiyo mama unafanya bwana.
Jinga.
Si haki.
Kidevu kama muuzaji basari.
Na mimi nakwambia tutakosana hapa. Kama hutanifanyia mimi tambiko tutakosana hapa.
Utakosana nani? Na nani?
Tutakosana na wewe.
Na nani? Bahati yako kuna kuta hapa, ningeingia na hapa hapa.
Ingia kama waweza.
Jinga.
Sasa jifanya Jack Chan wewe.
Tena usinizoee Mbotela. Mbotela usinifanyie madharau. Usinifanyie madharau Mbotela hapa. Nitaingia hapa nyuma sasa hivi hapa.
Yaani sijaamini ninavyokuambia. Chiwaya.
Chiwa nani Athmani?
Athmani antoka kwangu.
Oh, ya nani? Antoka kwako?
Bibi antoka kwangu Chiwaya.
Kufanya nini?
Hata nguja, oh Amina, wajua hapa kijijini, sijui mrembo, sasa alikuwa nataka mke.
Sasa una wasiwasi gani? Mimi hapa kwangu amaliza siku hizi mbili.
Eh?
Kijana Athmani, nakwambia si kwa nguvu, si kwa kamba, si kwa kamba. Kaja mwenyewe kijana.
Kazi ipo.
Nakwambia ipo kabisa.
Yaani kazi ipo. Chiwaya.
Athmani kiwa kwangu hapa siku hizi mbili.
Siku mbili kwako.
Kama ulikuwa hunioni basi wachana na yeye.
Santa.
Kuna na kitambi, kuna mzee wa mtaa na yule chifu kule.
Eh?
Yaani mzee wa mtaa, mzee Majidi.
Kwani kuna mzee mwingine hapa?
Mama uko juu. Uko juu kama fundi wa paa vile.
Yaani niko juu kama povu la pombe.
Sasa mama nakukubali.
Mwanangu.
Yaani kwa hali hiyo nakukubali.
Nakwambia safari hii kijiji kizima hichi kitajua kibibi ndo kibibi.
Asante.
Karibu.
Ambie pento uwa. Kazi ni kuosha vyombo, kuangalia mambo mengine. Mbona waingia pole pole kambe umefukuzwa? Athumani.
Na mama.
Waza nini Athumani ontoka Dubai juzi tu?
Hapana mama. Mimi kama pesa niko nazo, lakini natafuta bibi nioe, lakini sijapata.
Hayo nashughulikia. Athumani nashughulikia. Kutoka asubuhi nang'ang'ana kwa mzee Majidi, naenda huku na huku na kutafutia wewe. Tufanye tambiko hapa nyumbani. Hata mbuzi shahidi. Sasa wewe utakujua kwamba wewe tutakushughulikia. Je, wajishughulisha?
Ndiyo mama.
Ushakwenda kwa kibibi?
Hata kwa Amina nishafika mama, lakini bado hawajakubali.
Kwa mimi nakwenda pia.
Nishafika.
Ukamwonesha pochi.
Nishamuonyesha pochi, hata viatu pia na macheni, lakini bado mambo ni hayo hayo.
Wewe wataka tambiko. Nishaambiwa kwa fanya tambiko. Nitazungumza naye mzee Majidi. Nishazungumza naye niletee. Na ukilala usiku waota vipi?
Hata sioti kama nimeoa.
Hata kama mkumbatia pilo.
Hata kidogo.
Ah, ndo nakufanyia mwenyewe tambiko. Ndo Athumani. Ndo mwanangu. Toba toba toba. Nakufanyia tambiko. Wataka mke aina gani?
Yoyote yule yenye nitapata mimi nitashukuru, bora tu niwe nikibisha hodi wanaambia karibu.
Asante. Huwa nguo, huwa hii. Nakufanyia tambiko mwenyewe. Mzee Majidi namwambia kutoka na kiburi, kuja haji. Na kufanyia tambiko. Na utapata msichana kadiri unavyotaka. Watakuonea wivu mtaani. Au kina kibibi, kina Amina, watakuona paa. Pumbavu. Na kufanyia tambiko. Fanya hivi. Na fanya haya kama mtu mzima. Mwanangu kutoka Dubai amekuja apate mchumba. Atakayempata asiwe mtu wa kupenda kula hongo. Awe ni mwanamke mwenye kukaa nyumbani, asiwe mtu wa kiguna njia. Awe si mke wa kuomba ATM kila mara. Mtu afanya kazi Dubai, huyu pumbavu, una pesa zako hapa. Toba, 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 toba. Na kufanyia hayo utapata mke. Ndo pande mgongoni. Ndo pande hapa. Panda mgongoni. Panda haraka haraka sije ukachelewa. Panda haraka haraka. Panda haraka haraka. Pole pole mamako. Kiuna. Toba, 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 toba. Toba. Athumani. Ukioa basi oa mke mwenye maana. Haya mateso nitakayoyapata hapa. Toba, toba.
Ah, mbona tena?
Kitambi.
Sasa mbona pita mbio mbio ndugu yangu hivi bwana? Niambie.
Poa bwana.
Si unajua kupotea brother.
Wapi niko mtaani mimi.
Mtaa unaona?
Niko mtaani hapa hapa mwanangu.
Unajinafasi tu mwenyewe.
Na peta.
Anakubali. Basi afadhali pia umpita na hapa ndio nikupe salamu zake. Yule jamaa mwambie atakuja ulio katika huo mtaa. Huu mtaa sio. Asifikirie kwamba ampata pesa basi atakuja tambia kila mtu hapa. Kila mtu mwanamke anayemwona yomtaka, yomtaka. Alafu ana tabia mbovu kabisa. Anafuata paka bibi za watu yule kijana. Mimi nakwambia atakuja ulio huu mtaa huu.
Sasa wewe kwa nini usimtafute mwenyewe ukamuelezea hili jambo mpaka unaniambia mimi mila nusu na nini?
Hapa kweli hatuna mwana. Nyanya Rukia ni mtu mwenye kuheshimika, mtu mwenye utu, eh? Lakini anza vituko, anza mbirimbi kabisa. Hasa mambo gani haya? Eh? Yule mwingine wanawake bibi za watu atakuja uliwa. Wewe mwingine mlevi kabisa hata hujielewi.
Hapo hapo ndo tutakosana. Mimi na wewe hapo tutakosana hapo kwa ulevi, hununulia hata chupa hata moja.
Wasikia? Nitakubeba mimi nikubwage kule Makirunge kule. Nenda kwa takataka wewe. Ah, nini wewe?
Yaani wewe nibebe mimi wewe.
Mimi wewe mamba wa reli usione nakubeba nikubwage kule.
Ndio nikasema hizo ni ulevi, mbirimbi zinja kwenye kichwa. Yaani unaweza kuniangalia sana nibebe uzito wangu wewe.
Ah, wewe usinichezee mimi nakwambia. Tena yani ama kweli dau likivusha mtu huonekana gogo. Yaani Athumani wewe alikuhifadhi, ulikuwa umeishiwa kabisa wewe, wauza maji na mkokoteni. Eh? Akakupa loan ukafungua duka hili. Lile lingine lilikuwa limekushinda. Alafu mtu aliyekuhifadhi kama hivyo unamtukana, eh?
Sasa wewe mambo kama hayo ya Thumani kufungua duka ndio utangaze kila mtu kwa mambo nani apasikie.
Ah, ndio wamtukana. Sasa mimi wacha nikwambie, mimi kwa vile umeniita mlevi, mimi sitaliacha hapa hapa. Hii loan uliopewa na Athumani lazima mama ajue, Biruksi lazima ajue hii.
Sasa mambo haya.
Ah, niache.
Njoo tulia tulia.
Si mimi ni mlevi? Ah, mimi si ni mlevi.
Ah, tulia nawe.
Ah, mimi ni mlevi nakuuliza.
Sasa basi utaniwe naye ndugu yangu bana.
Ah.
Mambo madogo anakutania kidogo.
Ah, ilikuwa ni watani eh.
Sasa mpaka mpige nyumbani kwako kama nyanya bana bro bana.
Ah, sasa kalma tena chukua ngumu.
Birukia, mimi nimekwenda mpaka nikamwona Shanga.
Ukampata hapo.
Akanieleza vile tutakavyotekeleza hii tambiko ya huyu mwanao.
Haya.
Cha msingi amesema tutafute nanio punda. Sawa sawa.
Asi hata mzee Rama nayo.
Aha, tafutwe punda, kisha kiwezekana sana kutafutwe mavi ya simba. Nasikia?
Hapo kuna kibali.
Kisha mambo ikiwa itawezekana, wewe mwenyewe ufukuze chita mpaka umshike umfuchue hizi nyoga za hapa. Pate tatu. Umeelewa hapo? Hayo ndio mambo ambayo ameyasisitiza sana.
Huyo bwana naona bwana Shanga hana jambo zuri. Nitoke hapa mimi. Patu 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 mpaka safu. Ningoje simba chumaya mbage kitu ni nyake.
Siku nyaka unafukuzana naye mpaka unamshika akiwa mzima, umfuchue hizi nyoga zake za hapa hizi.
Huyo kuku kumtoa mbio hapa mpaka hapo nje ataka moyo, takuja kwa chita. Mbona ankwa chita eh? Pumbavu.
Sasa hayo mambo ndo ameyasema na ameyasisitizia na amesema yafanyike, ndio mambo yawe sawa sawa. Lile jimbi lako lisilikuwa hapa.
Nile kubwa. Huyo jimbi Ramadhani.
Si ndio hilo?
Niko hapa.
Hilo ndio litakalochinjwa hapa.
Nani achinje kuku? Jimbi la nani? Jimbi la nani lichimbwe hapa?
Sasa wewe tutafanya vipi kazi hii?
Huyo mganga hana kuku.
Wewe Birukia, hebu tusikizane bwana. Mimi najua wewe kuku unao hapa. Sasa mbona waleta ushindani hapa?
Mzee Majidi hapo hujaniambia. Kwanza mambo kuchinja kuku wangu sichinji hapa. Nakwambia peupe bwana. Kama mbaya mbaya, kama tambiko nishalifanya, amechelewa. Nalibwaga mapema hapa tambiko.
Wewe umefanya tambiko.
Nalifanya hapa.
Sasa kwa nini umefanya tambiko na tulizungumza mimi na wewe hapa?
Nakwambia nalifanya hapa, tambiko nalifanya hapa. Jogo langu alichinjwi hapa.
Why?
Zed jinga.
Kwa nini unafanya vitu na tulizungumza kwamba
Sasa mambo hayo unayosema wewe siwezi fanya mzee Majidi. Haya.
Yeah, baby.
Yes, darling.
This is our home.
Mhm.
Huyu ni mamangu.
Mhm.
Huyu ni mzee wa mtaa, anaitwa Mzee Majidi.
Athumani.
Ndio mama.
Haya.
wewe wazungumza na nani?
Nazungumza na Athumani huyu hapa. Kwani umuone?
Ah. Wewe kumbe uko hapa, nasikia kama mtu azungumza ndani hivi.
Niko hapa Athumani, haya. Unkuja na mapya. Haya.
Sasa mama, nimeng'ang'ana sana nikapata huyu.
Haya.
Ilikuwa vigumu sana kunielewa, lakini nashukuru amenielewa na huyu ndo atakuwa mpenzi wangu.
Toba. Nataka uregele kitu kimoja bwana. Wacha nini sasa mzee Majidi? Wacha ujinga bwana, mtu mzima acheka. Haya. Huyu nani umesema?
Huyu ni mke wangu.
Mke wako.
Na nimemuoa.
Nakwambia Athumani utanitoa valvu ya moyo.
Birukia. Yeah.
Mama, waitwa nani umesema?
Michelle.
Michelle.
Mwisho.
Mmependana ubwana.
Mhm.
Umemokota wapi ubwana? Manake haya si kiagano haya. Nani umesema huyu?
Ni wife wangu huyu.
Mmekubaliana?
Ndio.
Kwanza ama kweli hii dunia hadaa ulimwengu shujaa, eh? Wewe na huyu ni wapi na wapi? Mtu aspaki na mbonokoma inawezekana vipi?
Kama huyu ndio mke mwanangu, tambiko limefeli hapa.
Kwani ulifa?
Limefeli baba, limefeli. Tambiko limefeli. Nilikuwa najua utapata wa hapa. Leo hii mwanangu Athumani, heavy commercial hii. Mtoto mlingo wa simenti. Unkuja naye hapa. Mshahara wako utashahia between.
Lakini mama, kipendwa choroo ni dawa.
Ndawa, ndo.
Wewe dawa ya nini?
Kama ndawa ndo. Ndo hapa.
Nenda kule.
Ndo. Si ndawa. Ndo hapa. Simama hapa.
Athumani, ukiamba kitu sikia.
Hebu njoo.
Mshahara wako ni kidogo na mama ni mrefu huyo. Ingia ndani.
Nenda. Sasa mtoto mzuri namna hii, wewe unatembea na mtu mpumbavu namna hii.
Ah, pumbavu nani kwanza? Mbona atakuingilia katikati? Mtu ankuja na mtu wake akereka nini?
Haya, tu achane na hayo. Wewe mambo ya tambiko uliyafanya vipi?
Nafanya hapa asubuhi. Ushasikia?
Ah.
Natumia kata ile, kata kubwa ile. Nikaa na muhasa.
Sasa Birukia utumia kata. Kata ni ndefu. Unasikia? Kata si ni kama hivi.
Ni ndefu.
Ndio maana kwenda pata mlingoti chuma hapa. Yule ungetumia kijiko angepata mtu saizi yake.
Ah, basi yankwisha mama. Hapa hakuna harusi bwana. Kama ni bwanako yule samahani mama. Haya gerari.
Lakini wewe ndio umefanya upuzi na una kerere sana wewe.
Hakuna upuzi.
Tuzungumze ukija huku badilisha maneno. Ukifanya vile zungulupa tu umegeuka.
Ah, msemaji hapana. That is not fair.
Lali Helen.
Ala nini bwana?
That's not fair. What's your name?
Stop touching me.
Come, let's just.